Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Alasiri ya leo ni siku ya Jumapili ya tarehe ngapi? 26 mwezi wa 5 2024. Basi tangazo kubwa ni kwamba Yesu anarudi kuchukua kanisa. Mtubu na muachane na dhambi, msidanganywe. Haleluya. Kuna watu hawana maono ya kuelekeza kondoo katika ufalme wa Mungu. Wanatafutia matumbo yao. Sema amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu yako hata kukuleta na wewe kukubali kuletwa na Mesaya. Tumpe huyo Yesu makofi mazuri. Umeitwa na ukakubali kuitikia. Ukakubali kupokea ujumbe wa kwamba enda ukaniabudu na ukaja kumwabudu na akakupa uzima. Tumtwangie makofi mengine mazuri. Moja kwa moja nataka tusome kitabu cha Mathayo 10. 10 mstari wa 8. Mathayo 10 mstari ni wangapi? Wa 8.
Mathayo 10 mstari wa 8. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Sema amen. Ninataka kujibu wenye wananiuliza maswali kupitia television hii, wenye wananiandikia message za kunikashifu, hao ndio ninajibu. Niwaambie Yesu alisema, soma tena ukiwa umeketi.
Mathayo 10 mstari wa 8. Ponyeni wagonjwa,
tuponye wagonjwa, tufufue wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma, toeni pepo, tumepata bure, Na sisi tutoe bure.
toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Haleluya. Injili si ya kuuzwa. Nimepewa bure nami nitoe bure. Haleluya. Habari ya kunegotiate na kulipishana, nitatoa pesa ngapi ndio niombee, si ya madhabahu ya El Shaddai Mombasa. Haleluya. Haleluya. Huo sio mwito wangu. Huo ni mwito wa mahali pengine, lakini si El Shaddai Mombasa. Sadaka ni maandiko, ndio tunatoa. Hata fungu la 10 ndio tutatoa, ni maandiko. Lakini habari ya kuniambia mtumishi nataka nikupatie 10,000 ama nitatoa pesa ngapi unifunjie madhabahu, hapo simo, nimeruka tena kuruka tena milele. Ni kwa sababu gani? Nimepewa bure na mimi nitoe nini? Aya, nitarudi kitabu cha Mitume, uko umeketi tu hapo. Nafikiri 4 inasema tumepewa jina moja tu lililo zaidi ya majina yote, na kupitia hilo jina la Yesu tuombe kwalo. Haleluya, soma.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu.
Basi tumemaliza injili. Hakuna jina lingine chini ya mbingu ambalo sisi wanadamu tumepewa kuomba kwalo
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Amen.
Sasa unataka nilipishe injili kwa nini? Na tumepewa jina la Yesu tuombe kwalo. Haleluya. We yule ataniona nikiwa mpumbavu ni shauri yake. Na mimi hata muandike message 1000. Sitoki kwa mwito ule niliitwa nao. Nimepewa nafasi nyingine ya kuishi. Nimetolewa kwa kifo mimi. Nimetolewa kwa mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetolewa kaburini, nikapewa another chance. Na sitaki kuipoteza wala kuiharibu. Wacha nisimamie kwa ukweli. Haleluya. Injili si ya kutafuta pesa. Injili ni ya kuleta nafsi simrudie Yesu siingie mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msitafute Mungu kwa wingi wa watu. Mungu ako tayari kutembea na mioyo michache iliyo tayari kutubu na kuachana na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Nafikiri nimewajibu. Na msiulize tunaendesha kanisa vipi. Na wale mnaosema huyu mama ako mkali kwa kukemea dhambi kwa sababu amebarikiwa, hiyo ni urongo. Ni sawa Mungu ameniita akiwa amenibariki. Hii huduma iko na miaka 2 tu. Ni huduma changa, lakini Mungu ameipanua mwenyewe. Haleluya. Iko na miaka 2 tu. Tunaelekea mwaka wa 3. Na bado nitakemea dhambi na kufundisha watu njia za Mungu, amjue Mungu wa Israeli. Ili hizo nafsi ziweze kuokoka sitoke jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukija hapa na nia ingine ambayo si ya kumtafuta Mungu, hatutapatana. Na wale ambao wanaona nimekosa kuitisha ama kuhubiri mafundisho ya prosperity ni kwa sababu Mungu amenibariki, ni warongo. Ni mapasta wangapi wanaohubiri prosperity na wamebarikiwa? Si ni wengi sana? Si ni wengi sana? Sasa kama sikuambiwa mimi niuze vitambaa, nitauzaje? Nitaanzia wapi kanisa? Kama sikuambiwa niuze maji, nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Kama sikuambiwa nikamue kondoo pesa zao, nitaanzia wapi? Wewe kama uliambiwa kamua kondoo pesa na mafuta na vitambaa, we fanya yako. Mimi niliambiwa nikemee dhambi na niombee watu bure, kwa sababu nimepewa bure na mimi nitoe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Injili itasonga mbele tu. Kwa hivyo nafikiri nimewajibu wanaoona mama mpumbavu na wanaoongea mambo isiyo ya ukweli. Ati ule anakemea dhambi na akona ujasiri kwa sababu Mungu amenibariki. Amenibariki na hiki kidogo kwa kusudi lake, lakini si kwa sababu ati ndio sababu inanifanya nisihubiri prosperity. Prosperity sitawahi hubiri mpaka Yesu arudi. Kwa sababu maandiko inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, mtakapotii maagizo ya Bwana na kuyatekeleza na kutenda vile anavyosema, ndio mtabarikiwa. Kwa hivyo sina formula ya kufanya ujanja ubarikiwe. Na kubarikiwa siku mbaya, na naomba mbarikiwe mpaka mkose mahali pa kuweka. But sitatumia ujanja kupora watu pesa zao nikitumia jina la Yesu. Hiyo sitafanya milele. Na mniombee kanisa la Kristo. Nisimame imara nimtetee Yesu ili naye anitetee.
Angaa nipate nafasi katika ufalme wa mbinguni. Hamujajua mahali Yesu amenitoa. Haleluya. Mimi nilikuwa wakufa. Ni another chance nimepewa na Mungu. Na ninataka niitumie vizuri. Praise be to God. Na siku ya kiyama kila mtu atatoa hesabu sawa na matendo aliyotenda akiwa hapa duniani. Ninataka matendo yangu yanitetee niweze kuingia mbinguni. Kwa hivyo mpaka kwa huduma, kwa biashara, popote pale nitasimama kwa haki. Na nitatenda kile Yesu anasema nitende. Haleluya. Si vyema kabisa nitoke kwa mwito wangu ndio nipendeze watu, hapana. Ama niwe na washirika wengi. Hakuna kitu kama hiyo. Lile hesabu Mungu anataka niwe nalo nitakuwa nalo tu. Hata miaka inayokuja akitaka kanisa liongezeke ataliongeza. Lakini si nihubiri maneno matamu ya kuwapapasa na hakuna mahali tunaenda, hakuna mbingu tunaenda. Wacha nikwambie ukweli. Nikwambie hii njia inaenda motoni na hii inaenda uzimani. Hii kitu unafanya ni dhambi na hii kitu unafanya si nzuri. Uachane na hii, fuata hii. Maandiko inasema hivi. Nikikwambia hivyo ukishika, hata kubarikiwa na Mungu aliye hai ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukija hapa nikiona uko na gari na funguo, sitaki hata kukukemea dhambi. Tunafanya kazi ya bure. Mimi nitakwambia wewe ni mwizi, wachana na wizi. Nitakwambia wewe ni mlevi, wachana na ulevi. Nitakwambia wewe umetoa mimba, tubu, Mungu akufungue. Amen. Nitakwambia wewe unaenda kwa uganga, wachana na uganga. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kila mtu ndiye anajua vile aliitwa na nani? Na Mungu. Mimi ni vile sijawahi waambia mambo mengi. Wakati nilipelekwa mbinguni, nilipewa zile sheria, zile amri, na nikapewa maandiko. Ni vile sijawahi waelezea. Nimepelekwa mbinguni mara mbili. Na nikaambiwa niambie watu wa Mungu watubu na waachane na nini? Na dhambi. Kwa hivyo mpaka nisimamie kwa mwito wangu. Nikaja kufanya dhambi, mimi nauliwa na Mungu. Mimi siwezi pewa nafasi ya kuishi, nikaja kujikoroga kidogo tu. Ninapigwa, ninauliwa, na mimi sitaki kufa kabla ya wakati wangu. Kwa hivyo mpaka nisimamie ukweli. Siku ingine nitawaelezea vile niliitwa na vile nilipelekwa mbinguni na vile nilivyoambiwa. Amen. Mpaka nitetee taji langu nisije nikalikosa. Nifikwe taji nikiambiwa karibu mwanangu, karibu umeshinda. Haleluya. Nisipotezee mwito barabarani nikitafuta washirika. Hata hii muda tumekuwa hapa tuko wachanga sana kiunduma, lakini Mungu ametupanua. Sasa tunatafuta nini tena? Si aende akipanua mwenyewe. Si aende akiwaleta tena wale ambao wako tayari kutubu na kugeuka. Haleluya. Lakini tusiwatafute kwa njia ya ujanja. Tusiwatafute kwa njia ya urongo, kwa njia ya kutaka mikato na miteremko. Hati nitahofia kukemea dhambi, hata huyo mshirika ataenda. Kama ni wa kwenda aende. Lakini kama ni wa mbinguni atatulia na atakubali kutubu na kumgeukia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawabariki kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ule Mungu alinikumbuka nikiwa wakufa, awakumbuke nanyi, awabariki na nyinyi, awatetee na nyinyi, muonekaniwe na aliye katika kiti cha enzi, asiyepewa ongo, aliyenipa nafasi nyingine ya kuishi, awakumbuke. Kwa jina la Yesu ninatangaza ushindi. Amen.